Naitwa Amina Mapondela, mimi ni kaimu mwenyekiti wa mtaa huu wa Viwanda. Niko hapa kushuhudia tukio la mtoto aliyetupwa, na hili ni tukio la pili. Kwa kweli inasikitisha kwamba ni mwezi uliopita tu katupwa mtoto pale chini kwenye barabara hii, leo tena katupwa mtoto mwingine hapa. Kwa hiyo jamani, nawaombeni mumwogope Mungu. Hawa kama ni wadada, ni wasichana, ni wamama, waogope Mungu kwamba huyu ni kiumbe na anastahili kuishi. Unabebaje mimba alafu unakuja kutupa mtoto wako hapo? Na washauri wamama wenzangu wenye watoto nyumbani, mabinti, waangalie mabinti zao. Je, binti yangu ana mimba? Hii mimba ikitoweka mtoto umepeleka wapi? Basi angalau tunaweza tukakomesha hiki kitu. Lakini binti anakuja ana mimba, unashangaa hana mimba tena, halafu wewe mzazi unakaa kimya, inakuwaje sasa? Lakini ungekuwa tunawafuatilia, haya mambo ya kutupa watoto kila siku yasingepatikana.
Kwa hiyo ile mimba ya huyo mtoto aliyetupwa siku za nyuma hamjagundua labda au kujua,
Kuona hatujagundua hata nani kamtupa,
na huyu sasa hivi hamjajua.
na huyu sasa hivi hatujagundua pia nani katupa.
Sawa, ushauri wako ni upi sasa kwa hawa wanaofanya hivi?
Ushauri wangu ni kwamba waache kufanya hivi kwa sababu wanadhulumu nafsi za binadamu. Waogope Mungu. Hii ni dhambi kubwa sana. Unamdhulumu kiumbe ambaye anatakiwa kuishi. Hutajua atakuwa rais, hutajua atakuwa mbunge, hutajua atakuwa waziri. Wewe unakuja unamtupa hapo, si umedhulumu nafsi yake? Na washauri waache ujinga huo kutupa watoto.
Naitwa Charles Ndongo na ni mkazi wa Soweto hapa Kili FM, mtaa wa Viwanda.
Sawa, kwa kushuhudia tukio hili nini ambacho unacho cha kuzungumza?
Bwana, ni mambo mengi. Tumetoka asubuhi, tumeenda kanisani, barabara iko shwari, tumerudi ndo tukutana na hili tukio la hapa. Tunakuta kwamba kuna mtoto ametupwa hapo, basi tukawa tunashuhudia na taarifa. Sasa hivi mwenyekiti wetu na wengine wameshaanza kutoa taarifa polisi. Hiki kitendo kwa kweli cha kusikitisha, kwa sababu mtoto ametupwa hapo alafu hatujui kwamba ni nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kwenye jamii ambacho sio kizuri, tunakikemea sana sana sana.
Sawa, ushauri wako ni upi kwa mtu aliyefanya hivi au mwingine mwenye mpango wa kufanya hivi au kwa wanawake wote kiujumla?
Ushauri wangu ni kwamba kwa kweli hiki kitendo waviache, waviache kabisa, kwa sababu ni kiumbe ameletwa na Mwenyezi Mungu. Kama kuna shida nyingine yote ya kijamii, kuna jinsi ya kufanya kumlea mtoto na mambo mengine kuliko kufanya hiki ambacho kimefanyika.
Naitwa Stella Stefano Mswaki, ni mkazi wa Kili FM, wa mtaa wa Kili FM,
Ni mtaa wa Kili FM kweli?
mtaa wa Viwanda.
Sawa, tuambie kama shuhuda wa tukio hili, umeshuhudia, umekuja saa ngapi na umejuaje kwamba kuna kichanga kimetupwa hapo?
Nilijua kupitia mwenyekiti wangu ni ambaye ninaishi naye, aliniambia twende tukaangalia kuna kitoto kimetupwa. Kwa kweli na mimi roho imeniuma sana kwa kweli tulivyokuta tukio hilo. Yaani mtu anabeba mimba na miezi 9 lakini unasubutu kwenda kutupa kitoto tena kimeshakamilika kabisa. Kwa kweli yani natakiwa watu wamuogope sana Mungu. Na kama unaona haina maana kubeba mimba, basi inabidi hata hizo starehe basi uachane nazo, kuliko unabeba mimba unakuja unatupa kitoto barabarani. Yani kwa kweli nimeumia sana, na washauri sana kama ni wadada au wamama, hii tabia sio tabia nzuri, ni unyanyasaji, kwa sababu hicho kiumbe kinastahili maisha nacho. Kwa hiyo hebu tumuogope Mungu, kwa kweli tumuogope Mungu sana.
Sawa, wewe umebahatika kupata watoto wangapi mpaka sasa?
Nimebahatisha kupata watoto 4.
Watoto wanne.
Ndio, ndio.
Uko na babao? Pengine huyu mama aliyefanya hivi kama mwanamke mwenzako, ungependa kushauri nini laidi?
Ningependa kumshauri hata kama labda kuna majaribu aliyopitia labda kutokana na kwenye familia, labda baba au sijajua labda, ila mimi kwa ushauri wangu angelea tu kiumbe chake, inawezekana hata huyo huyo ndo angeweza kumsaidia huko baadaye, kwa sababu ni majaribu tunapitia kweli, hali ni mbaya, lakini huwezi kutoa mtoto mdogo kama huyo kamtupa barabarani.
Ni tukio lako la ngapi kushuhudia?
Mimi ni tukio langu la kwanza.
Naitwa Shabani Sudi, ni mkazi wa maeneo haya haya ya hapa karibu na tukio lilipotokea.
Kwa nini umekuja sasa kushuhudia na imekuwaje mpaka kupata taarifa kwamba tukio lile?
Tumepita maeneo haya hapa na kustaajabu kukuta kwamba hichi kichanga kimetupwa maeneo haya. Kwa hiyo kama shuhuda, ni tukio ambalo linaumiza kwa sababu ni kachanga sana katoto. Na leo katupa, sijui kama ana ubinadamu kweli, haipendezi.
Pengine wanasema kwamba mpaka kuamua kufanya kitu kama hichi ni kwa sababu vijana ama wanaume kwa sasa wamekuwa ni watu wa kukataa mimba, kukimbia na vitu kama hivyo. Pengine ungependa kusema nini katika hilo?
Hata kama mwanaume anamkataa mtu au wamekataliana wenyewe walivyokataliana, lakini huyu mtoto hana makosa yoyote wala hana dhambi yoyote aliyoikosea. Kwa hiyo labda yeye asingehitajika kabisa kuhusishwa na masuala hayo. Huyo angelea tu mimba yake, amalize msala wake, mtoto wa watu aishi, maana mtoto hana makosa, wenye makosa ni huyo aliyomkataa. Na akikataliwa mtoto hajakataliwa, akikataliwa mtoto aliyoko tumboni, huyo mama yake hatakiwi kumkataa.
Sawa, ushauri wako ni upi pengine kwa mtu aliyefanya kitendo kama hichi au kwenye mwingine mwenye mpango wa kufanya kitendo kama hichi?
Mimi bwana ninashauri kwamba kila ambaye labda alikuwa anatarajia kufanya kitu kama hichi au aliyefanya kitendo kama hichi, ni kitendo ambacho ni kibaya na haipendezi, na hata Mungu pia haimpendezi. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba binadamu tuchukulie ubinadamu, maana hata hichi kichanga kilichotupwa tayari ni mtu. Kwa hiyo ubinadamu, kila mtu awe na ubinadamu na utu.
Kutoka katika haya maeneo ambayo ni mtaa wa viwanda Moshi Kilimanjaro, ambako ndiko tukio lilipotokea, na inaelezwa kwamba inasadikika kwamba tukio hili limefanyika katika siku hii ya leo Jumapili. Na mimi naitwa Ellison D Jackson.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.